Leo tunaanza vizuri na tunaanza tukicheza. Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise worship team, mnaweza sogea huku mbele.
Yeah.
Pole pole hivi. Praise God. Nataka tucheze aje? Twende tu pole pole tu. Ukiinama tu kidogo, unainama tu. Pole pole tu. Pole pole. Pole pole tu. Mpaka kwa neema, si ndio? Nasemanga ni neema ya Mungu tu. Wakati wa Mungu ukifika utafanya nini? Na mimi nitasoma. Kwa wenye mnasoma, praise God. Kwa wenye mnasoma, mnasoma kwa enyewe kuna baridi. Praise God. Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na kazi tutapata
Mpaka kwa neema,
na masomo tutasoma,
mpaka kwa neema,
na kazi tutapata,
mpaka kwa neema,
na masomo tutasoma,
mpaka kwa neema,
na hiyo ajira unatafuta mpaka kwa neema. Na watu pole pole.
Semaga kwamba umetenda dhambi nyingi. Praise God.
Amen.
Anakuwa tu anakusameanga wafanya sawa. Kuja ungama, Mungu yuko tu anakusameanga. Praise God.
Amen.
Nani anaweza kusamea kama ni mwanadamu? Praise God.
Amen.
Nikikukosea mara nyingi unaweza nisamea kweli? Praise God. Tupige tu. Amenisamehe.
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, yelele, songa na watoto, na watoto, songa mbele, yelele, songa na wazee, na wazee, na wazee, na wamama, na wamama, na wamama, songa mbele, yelele, yelele, songa mbele. Bwana, hawa watoto wako na maswali, tusiwachekele, wataweza kupotea. Bwana asifiwe. Ndio wasekerera Mungu basekerera bakushira bakutibere. Yes.
Yesu ni mwana wa Mungu? Je, wajua Yesu ni mwana wa Mungu? Je, wajua Yesu aliokoa ulimwengu? Je, wajua Samson alikuwa na nywele saba? Je, wajua mvua ilinyesha siku 40? Je, wajua Mariamu ni mama ya Yesu? Je, wajua Samson alirarua simba mdomo?
Hatuchaenda kwa memory verse.
Pia more na wakwani sasa tikategere ndakama biara kweba mgeni kuna memory verse Saburi 3:1 inasema, kwani mjungaji wangu sitapungukiwa na kitu.
Nalia machozi kuona anasulubishwa, nalia, nalia machozi kuona.
Tazama usoni, tazama usoni, jasho la damu. Tazama mikono, tazama mikono, misumari pekee. Tazama mikono mwa Yesu, tazama mikono, tazama mikono, misumari pekee. Tazama ubavuni, tazama ubavuni, tazama ubavuni mwa Mungu. Tazama ubavuni mwa Yesu, tazama ubavuni, tazama ubavuni, acho mwa Mungu. Tazama miguuni, miguuni, tazama miguuni, misumari pekee. Tazama miguuni mwa Yesu, tazama miguuni, tazama miguuni,
Misumari pekee.
Tazama chini, chini, tazama chini, damu ya mwagika. Tazama chini, chini, tazama chini, damu Tazama chini, tazama chini, tazama chini, damu ya mwagika.
Tazama mwagika.
Sisi ni jeshi lake, sisi ni jeshi lake Bwana, furaha na tutapata. Sisi ni jeshi lake, sisi ni jeshi lake, furaha na raha tutapata. Sisi watoto wake, sisi watoto wake Bwana, furaha na
Tutapata.
Sisi watoto wake, sisi watoto wake Bwana, furaha na raha tutapata. Sisi ni jeshi lake, sisi ni jeshi lake Bwana, furaha na raha tutapata. Sisi ni jeshi lake Bwana. Amen.
Amina, tupate Senior Sunday School. Senior Sunday School.
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, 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 songa mbele na watoto, songa mbele na watoto, songa mbele na watoto, songa mbele, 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 songa mbele na vijana, songa mbele na vijana, songa mbele na vijana, songa mbele, yelele, yelele, songa mbele na wamama, songa mbele na wamama, songa mbele na wamama, songa mbele, yelele, yelele, songa mbele na wazee, songa mbele na wazee, songa mbele na wazee, songa mbele, yelele, yelele, songa mbele. It says, then Jesus answered, the scripture says, human beings cannot live on bread alone,
But is the every word that God speaks. Matthew chapter 4 verse 4. It is said, then Jesus answered, the scripture says, human being cannot live on bread alone, but is the every word
that God speaks.
Ufanikiwe kazini kwako, na ukawe ni furaha, yani inamaanisha ukainuliwe. Mungu huyu atakupa heshima popote, yani wewe utasimama, usirudi nyuma. Hey, usirudi nyuma. Hey.
Minto nabasabire gaki mosabe okobwena kwa bwango. Igondo omorwaire ntakeri koirwa ebitorero. Bono iga emeroberi yagendete kobeka omonyagetari ekerama barogese nkobe ofisi akare kobeka amang'ana yane bakuki nacha kwenda ebitorero. Gaki ase omoyo bwa obwancha mosabere. Naende nasabire mono sana, gaki ase momonte nonye kende kinkogora endetere. Eriogo ndire ntebi nkogora ria 500 esirabu egochi koreta appetite egere mente amanyinga nakwenda theatre ebitorero. Mbuya mono moseseniwe. Inche Jacqueline Kwamboka ase Tonyacheki, bwane mbokinani.
Ya matangazo, na wakati huu ni wakati wa matoleo, na ningependa kupisha wa CD reader atuongoze kwa kipindi hicho. Tutafanya sadaka ya kawaida, halafu tutaendelea na mchango. Maliza.
Mungu ametujalia tumemaliza wiki ambao ni siku 7 bila kulipia chochote. Bwana asifiwe. Tunaenda kumtolea vile Mungu ametubariki na jinsi tunavyotoa. Tunajua wazee wanaanza kutoka pande hii, vijana, wamama wanafuata hapa. Tunakuja tunatoa 1 out of 10, 10% hapa. Tunashukuru Mungu hapa kwa kile ambacho ametutendea. Hapa tunafanya yale matoleo yanaenda maybe kwa proforma kama hizi zinakuja hapa, tunamalizia sehemu hii. Na kama uko na pesa kwa simu, hatukatai, tuko na namba 07 25 81 87 75. Hii ni namba ya mweka hazina 07 25 81 87 75. Tutasimama kwa jina la Yesu na tutasimama, na tunaposimama tunaanzia na roho ya juu ambao wanakuja wakienda pande. Roho inayofuata inaenda namna hiyo, roho ya chini wanarudi namna hii. Tutabarikiwa tukiandaa sadaka zetu. Tutaongozwa na wimbo.
Thomas, nisaidie na hii chombo. Ningependa kupisha Tachi Kwaya ili tuweze kuingia.
Neno. Kwa hivyo wakati huu ngoja nimlete mchungaji akaweza akatuletea neno. Mbie makofi anapo. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, asante kwa sababu ya wakati huu. Umekuwa mwema tangu asubuhi, na yale ambayo yote tumepitia kwa ajili ya kutukuza wewe, kupatia sifa. Ndio sasa mtumishi wako amesimama ni kwa ajili ya kwenda kuleta yaliyo yako. Bwana, naomba ukaweze kumtumia kama chombo. Naposimama Bwana asionekane, bali wewe ukaweze kuonekana mbele yake, na saa yale ambayo atakayoyatamka haja akaweze kutoka kwako, na mimi utaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Heshimu Shemansi mstaafu akuja amuweke kwa mikono ya Mungu mtoto wa Sanshimana pamoja na Mama Kwamboka Magori. Mtoto wa Sansimana, ndio maana mmuone hapa, ni mgonjwa, alipelekwa hospitali. Acha tumuweke kwa mikono ya Mungu, ukimkumbuka Mama Kwamboka Magori.
Nafasi hii najua huko pamoja nasi, unasema mahali mko wawili watatu niko pamoja nasi, na sasa hapa tuko pamoja na wewe, na yale yote imetendeka ni kwa uwezo wako. Mtoto wa Transmara na mama Kwamboka Magori, si hawa ni wagonjwa, na wewe uko pamoja na hao Yesu. Sasa waguse, waguse tu na wapate uponyaji, kwa sababu wale umepea hekima na maarifa ya kupeana madawa. Madawa imepeanwa na imetengenezwa kutoka kwako, kwa sababu wewe ndio umepeana hekima hiyo, na madaktari ambaye wamewahudumia ni wewe umewapea hiyo hekima. Kwa hiyo Yesu, wachofe kwa damu yako wapate uponyaji, hata na wale wengine wako hapo mahospitali, Yesu ukawachofe ndani, na wale wako katika nyumba zao au nyumbani wako wagonjwa, Yesu ukawaponye wote. Sifa zikurudie Mungu kwa sababu Yesu ametekeleza. Ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Ninashukuru na kuliinua jina lako ambalo ndilo jina linafaa kuinuliwa. Asante Baba, ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Asante ni kwa ajili umekuwa pamoja nasi tangia asubuhi. E Baba, na ulipotimia wakati wa kukutolea Bwana, tunakushukuru ni kwa ajili ya matoleo yote wana wako wamejitoa na wametoa dhabihu zao. Kupitia hizo dhabihu Bwana, watu wako wakabarikiwe, wakaponywe, wakainuliwe, wakalindwe Bwana, na ukawafungulie milango yao ya kipekee, ili Bwana wakaone utukufu wako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Karibuni sana, na ninafikiria kwamba haya ni masaa ya kumaliza. Tumezoea kumaliza saa 6:30 mpaka na 40. So mnivumilie tu, alafu tuzungumze jambo moja mbili, alafu tubarikiwe tuende nyumbani. Ninawashukuru sana kwa kazi njema ambayo mnaoendelea kuifanya. Mungu wetu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Tusisalie nyumbani ati tuko na mchango, sina pesa, sina nini. Hapana, kuja tubarikiwe pamoja, maana hata neno la Mungu ni la muhimu sana. So tujeni kanisani tukashukuru Mungu, hata kumrudishia Mungu shukurani tu ya maombi, hata kusema asante, hilo ni jambo la muhimu sana. Tusisalie tu nyumbani ati leo ni mchango. Itachukua muda hata kama huo wimbo mnaujua. Nani anajua huo wimbo? Najua Bwana 5 to 9. Hapo ndio tulisoma asubuhi. Mtu mmoja alikuwako huko ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 38. Yesu alipomwona akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwa hapo kwa muda mrefu, akamwambia, je, wataka kuponywa? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bawani maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bawani, mtu mwingine huingia kabla yangu. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako uende. Mara yule mtu akapona, akachukua mkeka wake akaanza kutembea. Basi siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Everything and seasons for every activity under heavens. That is the God whom we serve. God of everything and seasons for every activity under heavens. That is the God we serve. And God's time is always the best. And always we encourage people to have faith. The place where this man was seated was a place where himself, he can't be able to throw himself in the pool. Na hapo mahali alikuwa amekaa ni mahali ambapo milango ilikuwa karibu tano ama tano, na watu ambao hawakuwa wamejiweza walikuwa hapo wengi, vilema, vipofu pamoja na yeye mwenyewe, lakini hakuweza. Wakati malaika wa Mungu anapotipua maji hakuweza kuingia ndani. For 38 years the man of God suffering. I don't know for how long you are suffering, you have suffered. Timati miaka ing'ana kikua chandekire na matukana na kikua chandekire. I don't know which thing you are passing through right now, but I want to encourage you that God's time is always the best, and we serve a compassionate God. Where the God who is caring about you, the God who sees what you are passing through. That is the God we are serving today. Oliomanyete amaliga ao, oliomanyete asore bono iga, oliomanyete ekioganete nero nero irero togokwana. This place of deliverance was a place of hope. Haufai kuwa mahali ambapo hauna tumaini. Huyu alikuwa mahali ambapo mahali ni pa uponyaji, mahali pa kukombolewa, mahali pa huruma, a place where there is merciful, like here where we are. This is a place of merciful. This is a place of healing. This is a place of deliverance. We are not here by accident. God knows we are here and He knows what you want from Jesus. And He will do it. The appointed time, nyakati teule. The appointed time is not like any other time. The appointed time is not like the past time. The appointed time is not like what you don't know. The appointed time is unique. The appointed time is a specific time. Chingaki chiri Nyasaye abegete ensemo n'echingaki chitari muna chiri chiaeri ase obogima bwabo.
Chingaki chitari muna chingaki chiabon echingaki chiri chia bene, chingaki chia bene, ili tufikie malengo yetu ya mahubiri ya siku ya leo. Tuangalie Biblia. Mwanamume huyu akakaa for 38 good years suffering, crying, seeking for somebody to help him. Lakini hapo nilipo mahali watu ambao wanaopokea ukombozi, mahali ambapo watu wanaopokea uponyaji, mahali ambao watu wanahurumia, na mimi siku moja nitahurumiwa. That is what you should have in your mind. That one day, one morning, one evening, one afternoon, God will see you and will work for you. Takugotiga omenye mae miaka emingi ochandegete. Twara ogosemeri ng'a rituko erimo, rituko erimo, ing'a Nyasaye okonya ikoimokia emechando yao obe omogima otarogende mono oganeti. Tunaende nkeri ng'aki ekero bachikoumerana gochi motu. Akamwambia wakati walikutana hapo mbele, watu walikuwa wananiuliza ni nani aliniponya. Akamwambia wewe nenda nyumbani na usitende dhambi. Usitende dhambi. So we have seen that when God decides to uplift you, yes, nobody can stop him. Mechando yaito neyekeregeke mokonyakorera nabo 1 Peter 5:10 11 yagoteba, nabo Romans 8:18 yagoteba, emechando yaito nemeke neyebirebike norora yachire motu wiko Mungu agokonya. Tumezungumzia hapo vile alikuwa ameteseka. Wacha nizungumzie mstari wa 7. Yesu amemuuliza kwamba wataka kuponya, mstari wa 6. Hapo kuna swali hapo. Yesu anakuuliza kuna kitu ambacho unakihitaji wewe peke yako. Yesu anakuuliza wataka kuokoka, wataka kubarikiwa, wataka kuponywa. Mwanamume karibu aanguke mtihani, lakini siku yake ilikuwa imefika. Akaanza kumpa Mungu visababu ambavyo hajapona. This man gave Jesus excuse. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu. Kwa sababu ambazo hakuwa anajiweza. Tunajua kwamba sisi wenyewe hatujiwezi, wa kujibeba, wa kujiinua. Lazima tuwe na tumaini na Yesu Kristo. Lazima tumtumainie Mungu, lazima tumuite Mungu, kwa maana hatuna uwezo. Badala ya kutoa vijisababu, lame excuses, nare kwenda kanisa nabwate besa kanisa ikikorubesa kiagera bono nche tindochi buna bare abutwarure mono. Those are the lame excuses. You cannot be blessed at all. You cannot be healed at all. You cannot be delivered at all. It's working for those who are ready. Are you ready to be blessed? Are you ready to be delivered? Are you ready to... Hey, pia mole. Norangorore rwa mabira. Ramuna akomuburi. Nakwambia hakuna mtu anayeweza kuona. Sio huyu. Bwana, mimi sina mtu.
Mimi, oh, nilienda huko, oh, mimi, oh, mimi. But remember one thing, Jesus hakusikia sababu za huyu mwanaume. Yesu akaangalia uponyaji. Why Jesus cared for this man? Why? Do you know the reason why Jesus healed this man? It is because this man was a place of healing, a place of deliverance, a place of miracle. Alikuwa anaona miujiza vile ilikuwa inafanyika huko. Mtu akiingia ndani hivi, be the first person to do the work of God. Biyamuli. Omuntu mutangani munasoime olingekera mugongo chakabata. Olingo muhuko. Kaboji bwelitangani nonya yotena kia masabo mwataka tigangi chensabe. Emwataka torwe tigana nchena mutangani ku. Omwataka togenda sigete togende. Lakini tuandanire korigereria ebinto biaito mono ntokonyarere. Mbuya mono. Mbuya mono. The condition of that place was the first man. The first one. Mwanamume akalia sana. Alikuwa anaumia sana. Unapoenda kujifungua, ukiwa katika ile nyumba ya kujifungulia, even before you gave birth, unasikiaje? Si unaumia sana? Si ukiwa pale ndani ni machozi tu inatiririka. Hata mume wako akiingia pale ndani anakuona tu ni machozi inatiririka tu. Uko na shida mpaka labda mume wako anaezalia machozi kwa sababu ya uchungu. Huyu mwanamume alikuwa analia hivyo. Lakini unapopata mtoto, mwanamume akikuja na kukuta unafurahi, unasmile vizuri, na yeye bado anafurahi. Na yeye bado anasmile. Because ile shida ya muda mchache imefanya nini? Imeisha. Lakini saa ile mtu angekwambia, hey, wow, au ungesema wewe wachana na mimi. The man suffered a lot. I don't know how much you have suffered. I don't know. I don't know. Are you ready? Nurani mechande ya ele. Uko tayari kuponywa? Maana vile tuko hivi kila mtu ako na ugonjwa wake. Maana tukisoma hapo juu naona yaani watu ambao hawakuwa wanajiweza, vipofu walikuwa first hapo unaona vipofu walikuwa, viwete na waliopooza, wakingojea maji yatibuliwe. Unamngoja nani ndio upone? What does this show? What does this show? There is no hope for human being. There is no help for human being. Bokonyi mboyo ase mwanyabantu. Kanga noe bali bamwabo batebete ng'aki gaki tigoya batangana oberira inche nachete nakorire emiaka ebere tigoyo okorire emiaka 38 araswa nera gwenarua. Lakini ari nogosemeria egenete ng'a rituko erimo naro nananyora obobui ogosemeria. The Condition of that man was very serious. And our Jesus is a compassionate Jesus. Jesus who sees our struggle. Jesus who sees our tears. Jesus who knows our condition. Jesus who knows where we are. Jesus who knows where we are stuck. You just believe and have faith that one day Jesus will come and heal you and deliver you and care about your problems and struggles. Because he is able. Oyo twagokorera emeremo n'omonguru. So many people were there looking at that man. So many people are looking at you, crying, struggling, suffering, but they are doing nothing. Ando batuligererete muno chandegete muno okorera nonya okogotebinga tiga twagosabire Nyasaye ebatagete gokwererani. Lakini Yesu akamororera amabera, akamworokera agacho, akamobori noganeti obwene ekiagera namanyire kwaberire amatuko amange, so many years. Ate chiaki nche baba ntigi, nche tata ntigi, ntige munandinga ingokomotebia emechando yao bonye tibwenenta nche ntige baba kuruna chitumo chioyo nche neche bono ngomoboraka mechando. Badala ya kusema shida Mungu aitatue, badala ya kumwambia Mungu, mtu akimuuliza, oh, ni nini mbaya? Kwa nini unaliachana na mimi? Chena bonja ndigetiga gotabe, nchena bonde kuruna gachita. Jesus hakusikia sababu za huyo mwanamume. Mungu hawezi akasikia sababu zako. Wewe mtumainie Mungu, mtegemee Mungu, muombe Mungu. Weka macho yako kwa Yesu Kristo, hapo ndio utapokea uponyaji. Hapo ndio shida yako itaishia. Shida huwezi ikaishia hapa duniani, maana hapa duniani kuna matatizo, kuna matatizo mengi, kuna matatizo mengi. Inatufundisha nini kwa maisha yetu? Tusimtegemee binadamu, tusimtumainie binadamu, tumtumaini nani? Tukiwa hapa ndani, maana hapa ni mahali pa kupokea baraka, uponyaji, hata ukombozi. Hata kama shida yako itachukua muda wa aina gani. Yaani unaona shida tu 1 year, 1 week, 1 month, unaanza kulia, unasema wacha nijiue, unasema mimi siwataki hao. Hapana. God knows your struggle. God sees you. God hears your cry. And He cares about you. And this same Christ is able to solve your problems. Kawanda kukole mechando mundu ndayura mutange. Igagocha kore mechando. Tari mache imemwana chao rutwa. Do you want to be healed? Are you ready to be healed? Are you ready to be delivered? Are you ready to be uplifted? Norange orore mabira. It is all about you. Don't bring your excuses. Jesus didn't want the excuses of this man. Kile ambacho Are you ready today? My question is, are you ready to be delivered? Are you ready? Do you want to be healed? And are you ready? That is the most important question that Jesus asks. This man was ready, but he wanted to explain. Naliara iweke. Lakini Yesu akagete ati nurango weni igakio manene ndorera mabe. Kumbe manene konyororire emechando yaye, kumbe manene konyororire obororo bwaye, kumbe manene namumanyete nabamorigerereti nabamanyete omonto oyo asasemereti neritugo eri ria Betisaida ano asemeti ekiagera was a place of healing, was a place of deliverance, was a place of miracles, was a place of victory, was a place of miracles. Nere nabarigerereti ng'a atiri gosuka ogosemeri kwao, ogosemeria kwao. Tusimame, mimi nimesimama, ni mimi nimemaliza. Kama unanipata niendelee, mimi nimemaliza. Tunapoimba hivyo ufikirie kwamba na ujiulize kwamba Yesu anauliza leo, are you ready? Are you ready to serve God? Are you ready to be healed? Are you ready to be delivered? Are you ready to receive your miracle? Are you ready? Ama uko na mambo yako ambayo unataka kuyafanya, ndio ufanye nini? Hata kama inachukua muda. Hata kama inachukua muda. Are you ready? Are you ready to be blessed? Are you ready? Kama uko tayari kupona, kama uko tayari kupokea muujiza wako, kama uko tayari kuinuliwa, usimame hapa mbele tuombe na wewe.
Najua Bwana unaweza. Kama itachukua muda, najua Bwana unaweza. Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza. Najua Bwana unaweza, unaweza. Sema najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza,
Hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza. Najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Baba wetu, wewe tu Baba wetu, ninakushukuru, ninakuinua na kulibariki jina lako ambalo ndilo jina linafaa kuinuliwa. Jina hilo Bwana, tukilitamka tunapokea baraka zako. Tukitamka jina hilo tunapokea miujiza. Tukitamka jina hilo tunapokea uponyaji. Mungu wetu, tumesikia neno lako kutoka kwa yule ambayo alikuwa mgonjwa kwa miaka 38. Yeye Bwana alikuwa mahali pa uponyaji, alikuwa anatumainia kwamba siku moja utamhurumia, na hakika Bwana ulimuhurumia, akapokea uponyaji Bwana, akaenda nyumbani kwake akishangilia Mungu wetu. Na hata wale ambao walimuona walimuuliza, ni kwa nini umebeba vitu? Yeye Bwana akasema, ni mtu mmoja ameniponya. Ponya watu wako Mungu wetu. Tunajua watu wako ni wagonjwa, hata kama ni magonjwa ya kuonekana. Tumetenda dhambi Bwana kiasi kwamba tujijui kwamba sisi ni wagonjwa. Tunakulilia Mungu, katupone, tukaone wema wako na nguvu zako. Bariki kanisa lako Mungu wetu. Neno hili Bwana wacha likatufunze kwamba hakuna mahali tutakaopokea uponyaji, ni kwako tu. Aliye amesimama mbele ya kanisa na mbele zako Mungu wetu, amekutumainia Bwana, amekuangalia kisa yako. Bwana, ukamhurumie kama vile ulihurumia ule Bwana. Muonekanie Bwana. Bwana, nyosha mkono wako wa uponyaji, mkono wako wa ushindi, akapate kupona, ili jina lako likainuliwe na kupewa utukufu. Mungu wetu, tuhurumie, tuonekanie Bwana, na hata ukatubariki Bwana, ukatuondolee vizuizi, ukatuondolee magonjwa, ukatuondolee dhambi zetu. Mungu wetu, huyu ndiye ambaye tumemuona ako tayari, wacha akapokee muujiza kutoka kwako. Baba wetu, tunajua kwamba wewe ni muweza, wewe ni mshindi, wewe ndiye utatenda hata kama imechukua muda wa kiasi gani. Muhurumie Bwana. Asante Mungu wetu, maana wewe ni muweza na utatenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante kwa sababu ya neno. Mchungaji ubarikiwe na wacha Mungu aendelee kukuinua. Tumefikia tamati na ningependa mama mchungaji ukuje tufungie na maombi.
Iwe wacha tusimame ni kwa ajili ya maombi ya kufunga. Nimekuja mbele zako asubuhi mchana wa leo Bwana. Asante kwa maana wewe ni mwema. Hakika Bwana tumeona mkono wako Bwana. Tumekuja mbele zako Bwana, umetutendea makuu tangu asubuhi hadi umetufikisha wakati huu Bwana. Angalia Bwana, tumepata neno, hakika liwe la manufaa katika maisha yetu, ili tukaweza kuchiochi, na hakika Bwana ukaweza kuona mioyo yetu, ukaweza kutubariki, ukaweza kutuponya mahali tuko wagonjwa wa kiroho Bwana, ukaweza kutuonekania Bwana. Angalia Baba, tunapoenda kuwawanyika katika maanguli ya mchana, uwe pamoja nasi, uenende pamoja nasi, na hakika tutakapokula lunch tukirudi ni kwa ajili ya nyimbo ya mchana na mengine Bwana, uwe pamoja nasi, endelea kutuonekania.
Na hakika wacha tuendelee kuona mkono wako, kwa maana huo mkono wako ndio wa ushindi Bwana. Wacha jina lako lihimidiwe na upewe sifa. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen.